Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Bwana Harmonize aamua kurudisha heshima ya wasanii wa zamani ambao kaweza kuwafanya waweze kujulikana upya. Sasa na story nzito kubwa sana ambayo utakwenda kufurahia kuhusiana na Harmonize kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya, lakini pia wengi hawajaamini, lakini pia wengine hawakudhani wala kufikiria. Sasa ni story kubwa sana ambayo utakwenda kuipata muda huu kupitia hapa King Po TV. So kikubwa tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, ila tusisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa umetisha kinamanoma. Lakini pia kama ukiwa na ujumbe wote maandishi, usisite kabisa kuweza kutumia kwa Instagram @KingPo_TV. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha zaidi. Bana, kama unakumbuka zamani kulikuwa na wasanii wengi sana ambao waliweza kushika masikio ya watu na kuweza kuwateka baadhi ya mafansi ambao kwa muda ule walikuwa wakiupenda mziki mpaka leo hii. Bana, hata kama nikijaribu kukumbusha melody mbili tatu kama zile za mimi nataka kuwa nawe, kuwa na wewe tu, naamini kabisa utakwenda kukumbuka mbali sana. Sasa wasanii wengi wa zamani wameweza kupoteza majina yao, lakini pia umaarufu wao umeweza kupotea kabisa. Mfano mzuri AT, Berry Black na Berry White. Lakini pia kulikuwa na yule dada ambaye anafahamika kwa jina la Baby Mada kama sikosei, of course, na Sultan King, Baby J of course, so Baby Mada. Kwa hiyo naweza nikasema ni watu ambao walikuwa wameshika masikio ya watu wengi na walikuwa na mashabiki wa kutosha, lakini mwisho wa siku ni kama mambo yakaja kubadilika. As we know, game siku zote lina change kulingana na muda, nyakati, mazingira pia. Sasa Harmonize ameweza kufanya jambo ama tukio ambalo kiukweli limeweza kuwafanya wengi waweze kuburudika, kuenjoy na kuweza kutamani jambo hili liweza kutimia kwa haraka zaidi. Bana, kupitia akaunti yake ya Instagram Harmonize aliweza kuandika hivi: kudumisha muungano ni baraka, lakini pia ni kuyaenzi maono ya viongozi wetu walioutengeneza muungano. Kama kijana Mtanzania najivunia bara na visiwani. Oya, it's time for Zanzibar music TZM. TZM, I'm going in the studio next week with my brothers and sisters Berry Black Mfalme, Official AT, Baby J Zanzibar and Sultan King. Lakini hakumaliza hapo, aliweza tena kuandika I went out for dinner last night Forodhani, sikuweza hata kula, sio kwa ubaya, ni upendo tu, nikaona nisije sababisha madhara, watu kuumizana au kupoteza mali zao, ikabidi nitoke. Lakini pia usiku wa jana nimepata wazo na imenifanya nifikirie sana na kujiuliza maswali mengi mno kutokana na huu upendo uliopita kiasi kwa watu wa Zanzibar, jinsi wanavyopenda muziki na wasanii. Why kwenye muziki industry ya Tanzania hakuna msanii yeyote ambaye anafanya vizuri kwa kiwango cha juu ambaye ni Mzanzibar, anaishi Zanzibar? Au ndo tuseme Zanzibar hakuna vipaji tena? Ilikuwa inapendeza sana miaka ya nyuma, kulikuwa na kaka zetu na dada zetu ambao wametufanya tukaupenda mziki na hata kuwaiga, akina Berry Black Mfalme, Berry White, Official Ali Tor, hapa namzungumzia AT, na Baby J Zanzibar, pamoja pia na Sultan King TZ. Lakini nao hatuwasikii kwa kasi kubwa. Sielewi tatizo ni muda au medias, ila tukubali tukatae, haileti picha nzuri. Na kwa namna moja ama nyingine, naamini kuna vipaji vingi vya vijana wa Zanzibar vinakufa kutokana na kutopata motisha au msukumo kwa kuvikimbilia. Nitoe rai ama ushauri kwa serikali yangu ya awamu ya sita tukufu kuliangalia hili swala Kwa jicho lingine. Naamini viongozi wetu ni wasikivu, wapenda maendeleo hasa ya vijana ambao ndio taifa la leo. Tunaomba sanaa ya Zanzibar kutazamwa kwa jicho sawa na Tanzania bara. Sisi kama Konde Music Worldwide, kupitia Konde Gang tupo katika mazungumzo ya mwisho kabisa na viongozi wangu. Jembe ni Jembe, Chopa Tizi, Mjerumani 255, kuona tunawezaje kuwa na Konde Gang HQ Zanzibar na kusaidia kukuza hii sanaa ya muziki Zanzibar, japo kwa kidogo tulicho nacho. Sanaa ni kazi, vijana ni nguvu kazi. Bana, hapa kuna mambo mengi ambayo yameweza kuzungumzwa na Harmonize. Lakini pia ameweza kulizungumzia hili jambo kwa upana sana, na ndani ya jambo hili kuna mambo mengi ambayo natumaini kama utakuwa umeweza kunisikiza vizuri, basi utakuwa umeweza kunielewa vizuri. Kuna kipande kaandika hivi kwamba anasema kwamba sisi kama Konde Gang tupo katika mazungumzo ya mwisho kabisa na viongozi wangu. It means kwamba Harmonize yupo katika mazungumzo na viongozi wake ambao ni Jembe pamoja na Chopa pamoja na Mjerumani, kuona tunawezaje kuwa na Konde Gang HQ Zanzibar na kusaidia kukuza hii sanaa ya muziki wa Zanzibar japo kwa kidogo tulichonacho. It means kwamba Harmonize ameweza kutaka sasa aweze kufungua tawi lingine la Konde Gang katika sehemu ambayo ni Zanzibar, yani kuwa na Zanzibar Konde Gang HQ ambao watakuwa wamebeba wasanii wa Zanzibar peke yao, ili kuweza kuwa support na kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ameweza kulizungumzia jambo la collaboration kati yake yeye, Belle White, Belle Black, Baby J, AT na vitu kama hivyo hapo, mradi kuweza kufanya kitu fulani cha utofauti. Na hili jambo kiukweli wengi wameweza kuliappreciate na kuweza kumkubali zaidi Harmonize kwa jambo ambalo ameweza kuliangalia, yani katazama jambo kwa jicho la tatu zaidi na kuweza kutoa nafasi kwa wengine ambao wanatamani at least nao waweze kufika katika viwango fulani vya amazing sana. Hasa bwana, hapa tunasubiria kuweza kuona tu ile collaboration kati ya Harmonize pamoja na AT, Belly White, Belly Black, Baby J, Sultan King ndani, tukaangalia nini ambacho kinaweza kujitokeza. Maana hii collab as Harmonize ameweza kutuambia kwamba next week, au sio, kwamba wiki ijayo anaingia studio pamoja na ndugu zetu hawa kule kutoka Zanzibar. Na nakumbuka alifanya vizuri sana, ukiangalia AT alifanya vitu vizuri sana, Baby J alifanya vitu vizuri sana, Sultan King alifanya vitu vingi sana zaidi ya sana, mambo yale baby bado mimi nakuhitaji, vitu kama hivyo hapo, Belly Black. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande huu Harmonize ameweza kutumia busara kubwa sana, lakini Harmonize ameweza kufanya maamuzi mazuri zaidi. Mimi nakupongeza sana Konde Boy, nakupongeza sana Harmonize, nakupongeza kinoma noma, bosi la bosi. Ila kikubwa tafadhali tu wewe mfuatiliaji wa King Po TV, hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika maoni, tafadhali usisahau kuandika kile ambacho wewe umeweza kukipata kupitia story hii hapa. Dondosha comment zako azi unaweza. Bana, mambo yaweza kuwa matamu zaidi. Lakini pia kule Instagram bana, usisahau tunapatikana kwa jina la KingPo_TV. Kama ukiwa mtu ambaye anahitaji kupata habari zetu kwa haraka na habari nyingi kutoka kwa wasanii, basi follow account yetu, tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, yani King Po unganisha underscore then unamalizia TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kwa Facebook pia tunapatikana kwa jina la King Po, so okay friend, tutakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho video hii hapa. Niseme tu Mungu akubariki sana, lakini pia tutakutana katika habari nyingine soon zinakuja hapa kupitia King Po TV. Bana, tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu atusimamie katika malengo yetu ambayo tumeweza kujiwekea ndani ya mwaka huu hapa na miaka ijayo. Oi, hii ni King Po TV, the best quality.